Nilikuwa nimepewa taarifa kuna vijana walikuwa wanaongea kama watu wanaoongea.
Waliongea baba, walikuwa wanaongea.
Ni kama mlisema, wanasema kama mambo ya Mtwara hivi.
Ndio baba,
Wanaweza kuja kidogo tuwasikie hiyo kitu yao walioongea, hiyo mlionitumia kwenye simu.
ndio baba.
Mjini wasikie. Ehe. Ah, ndo nyie. Ah, mlikuwa mmevaa kaptula siku ile. Maana ndo niliona mimi kwenye ile clip, niliangalia mara 5. Nikairudia, nikairudia, nikafurahi sana, nikasema vijana wako wapi hawa? Hebu jitambulisheni kidogo na watu wawafahamu na mimi mwenyewe niwafahamu.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Jackson Spakila, maarufu kama Mkali Wenu, ni mchekeshaji na huyu ndugu yangu atajitambulisha mwenyewe japo ni mdogo wangu. Karibu sana.
Shalom kanisa. Mi kwa jina naitwa Lino Matola, pia ni mchekeshaji, ni director.
Mimi niseme kwanza nimefurahi sana. Nimekaa pale tangu naingia GeorDavie, nimekuta nafsi yangu inafarijika kwa kuona live. Kwa sababu kiukweli sisi wasanii tunakuwa na changamoto nyingi sana. Hasa mimi binafsi, alhamdulillah, namshukuru Mungu ni msanii mkubwa sana. Nusu ya Tanzania wananifahamu na watu wengi sana. Lakini napenda sana kufuatilia. Nabii wako na nabii wengi sana, lakini nabii mkuu ni wa tofauti kwa sababu zewe mafundisho yako unavyofundisha watu, unatuinspire watu wengi sana. Mimi nikasema kwa udogo wangu, kwa nini sifanye kitu kwa kukupongeza japo sikufahamu, lakini naamini kwa ukubwa wangu mitandao yangu ya kijamii itakufikia. Kwa bahati nzuri Mungu anatenda, imekufikia na nikapigiwa simu nije. Kila mzidi kukua nafsi yangu na inafarijika sana. Na lengo la kuja hapa ni kupata baraka, kupata neno yako, kwa sababu imani yangu inanituma tukifika hapa. Mimi ni msanii mkubwa sana, sio msanii mdogo. Lakini naamini nikitoka hapa nitazidi kupaa kimataifa. Hiyo ni imani yangu. Nikasema kile tulichokifanya tunaweza tukakifanya hapa pia live kwa tulichokifanya kwenye simu, inawezekana kuna wengine hajakiona, basi tunaweza tukakifanya hapa na wewe utakipenda zaidi nabii.
Ni kweli kabisa. Hebu mnaweza kupanda hapo?
Sawa.
Jamani, hawa ni wasanii wanaojulikana. Kuna kitu nakumbuka andiko fulani linasema Yesu aliwaambia watu mkiwanyamazisha hao watu. Sasa naona yale maandiko leo yametimia mbele yenu. Ehe. Hapa inawezekana? Inawezekana hapa eh? Kama hapata wabana sana mpaka hapa hivi. Hapo hapo. Yes. Karibuni.
Asante.
Asante. Sisi ndo watoto wa Mtwara?
No.
No, hapana. Sisi ni watoto wa nabii mkuu Dr. GeorDavie. Kwanza kabisa tunakupenda sana nabii mkuu. Matendo yako unayoyafanya yanagusa mioyo na hisia za watu. Sisi watoto wako tumetoka Dar es Salaam kuja Arusha kufuata baraka zako.
Sisi
Tuongee Kiingereza kwa msisitizo.
zaidi
We are come from Dar es Salaam to Arusha
for coming for your blessing.
for blessing us.
Kiingereza mtihani kidogo.
Lakini turudie. We come from Dar es Salaam to Arusha for
For coming your blessing daddy to us.
Kiingereza kigumu jamani.
Sisi ni watoto tuna fujo.
Mtwara tuna fujo.
Asanteni sana.
Dada.
Jamani, mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo ninyi wewe ni wachekeshaji eh?
Yeah, sisi ni wachekeshaji
Na umesema unajulikana sana nchini.
sana.
Kwa hiyo mimi tu ndo nimekuwa nyuma. Maana mimi nimeanza kujua tu nilivyopewa ile clip. Kwa hiyo hata sikuangalia hata jina, mimi nilifurahia tu kazi mnavyofanya. Kwa hiyo jina lako maarufu ni mnaitwa?
Asante sana nabii. Mkali wenu, mkali wenu.
Wangapi wamekuwa ni, hebu ngoja nianze na Watanzania hawa hawa. Wangapi wamewahi kusikia mkali wenu? Ah, kumbe ni wanakujua kweli. Ha? Na ndio maana umesema nusu ya Watanzania. Sawa sawa, mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo nyinyi mnatokea Mtwara?
Sisi tunaishi Dar es Salaam ila asili ya wazazi wetu ni wa Mtwara kabisa. Kwa hiyo sisi wakina Harmonize ndo watu wa Mtwara.
Oh, Harmonize, ya ndio. Nilipenda wimbo wake ule unaitwa Mwaka Wangu. Mwaka Wangu niliupenda sana. Na nataka aje aimbe wimbo huu kabla mwaka kuisha. Maana mwaka ukishaisha huu basi. Kwa hiyo mpelekeeni salamu kaka yenu, mwambieni bwana nabii mkuu anasema ukaimbe wimbo ule kabla mwaka haujaisha kanisani kwake. Kwa hiyo na nyie nataka niwashike mkono kidogo. Maana hela ziko hapa hapa, hazitoki mbali. Hazina iko hapa hapa, haitoki mbali. Hebu toa hii nailoni. Toa hii nailoni. Hazina haitoki, iko hapa hapa tu. Kwa hiyo nataka kuwashika mkono vijana wangu. Unajua nabii ni wa watu wote. Niliwaambiaga tangu zamani tukiwa pale, hamjawahi kuamini. Nilisema mimi sio nabii wa ngurumo ya upako peke yake. Niliwaambia, ila hamkuwahi kuamini. Hii milioni 3 nimewashika mkono. Nimewashika mkono bwana. Vijana wangu mkafanye vizuri.
Shukrani.
Na watamkia baraka. Mungu awainue, kazi zenu zifanikiwe, kila kitu kiende vizuri.
Amen.
Amin.
Majina yenu yazidi kupanda juu zaidi.
Amina mtumishi.
Amen. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asanteni sana jamani.
Harmonize, uje kwa nabii mkuu. Harmonize kaka yetu live kwenye TV. Uje kwa nabii mkuu ubarikiwe. Unapigwa vita sana. Mungu anakuita hapa katika madhabahu ya nabii mkuu.
Yes, asante sana.
Asante sana.
Jamani, kwa kweli leo imekuwa siku nzuri sana.